Katika Amka na BBC asubuhi hii,
We will remove all legal limits on the numbers meeting indoors and outdoors. We will allow all businesses to reopen, including nightclubs, and on numbers of people attending concerts, theatre and sports events.
Uingereza kulegeza masharti yake iliyoweka katika kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona ifikapo Julai 19 mwaka huu. Utasikia simulizi ya moja ya mashehe wa jumuiya ya Uamsho visiwani Zanzibar akielezea sehemu ya maisha yake gerezani kwa miaka 7 kama mahabusu.
Tunanyimwa fursa za kujisomea, wakati mwingine hata kalamu huruhusiwi kuwa nayo mahabusu, kalamu, karatasi, yani umebanwa, umebanwa, umebanwa kwa kila kitu.
Na katika gumzo hii leo tutakujia moja kwa moja kutoka katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya, ikiwa ni sehemu ya makala zenye kuangazia miaka 10 ya uhuru wa taifa la Sudan Kusini.
Saizi imefika mwaka 10 na wao wamepata freedom ya kukaa wazuri, watu wamekaa kwa mzuri, wengine wasarudi huko wafanye kazi vizuri. Sio kama kitambo watu wanakimbia, unaenda huko unauliwa. Saizi tunasikia mtu akienda huko anasarudi vizuri, anafanya kazi mzuri, anataka kwa maisha mzuri.
Karibu kwa mara nyingine msikilizaji, lakini kwanza nampisha mwenzangu Isabela Mwagodi kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Karibu.
Naam, shukran Bisco la Kisanga. Chama kikuu cha upinzani cha Uingereza kimeshtumu serikali kwa kutowajibika baada ya kuthibitisha mpango wa kuondoa vizuizi vingi vya kudhibiti korona nchini humo. Ni nchi ya kwanza kufanya hivyo wakati maambukizi yanazidi kuongezeka. Waziri Mkuu Boris Johnson alisema alitarajia kupunguza sheria za COVID-19 katika wiki mbili kutokana na kufanikiwa kwa mpango wa chanjo. Sheria ya kuvaa barakoa pia itaondolewa. Kiongozi wa chama cha upinzani cha Labour Sir Keir Starmer alishtumu serikali kwa kile alichodai ni kuzembea uongozini.
To throw off all protections
Kuondoa sheria za kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa korona kwa wakati mmoja, wakati kiwango cha maambukizi bado kinapanda, ni kutowajibika. Tunahitaji njia inayofaa. Tunahitaji kuweka kinga muhimu, ikiwemo sheria ya kuvaa barakoa, vifaa vya kupumua na malipo sahihi kwa wale wanaohitaji kujitenga.
proper payments to those that need to self-isolate.
Ripoti kutoka Iran zinasema kumekuwa na maandamano zaidi katika miji kadhaa wakati nchi inakabiliwa na kukatika kwa umeme. Video kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha umati wa watu uliokusanyika Tehran, Isfahan, Sush na kwingineko. Maandamano hayo pia yanahusu malalamiko ya uhaba wa maji na kutolipwa mshahara na baadhi ya serikali za mitaa. Wafanyikazi wa kusafisha mafuta nchini Iran wamekuwa kwenye mgomo wakidai malipo na mazingira duni ya kazi katika wiki mbili zilizopita. Baada ya idadi ndogo ya watu waliojitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa urais mwezi uliopita, wachambuzi wanasema serikali ya Iran inakabiliwa na changamoto kubwa ya uhalali wake uongozini. Misri imeshutumu uamuzi wa Ethiopia kuanza kujaza bwawa lake la maji la umeme kwenye mto wa Blue Nile kwa mwaka wa pili. Misri na Sudan zilikuwa zimeonya Ethiopia kwamba inapaswa kusubiri hadi wote wafikie makubaliano ya kisheria kuhusu uendeshaji wa bwawa hilo. Ethiopia inasema mradi huo unaweza kusambaza nguvu za umeme kwa asilimia 60 ya watu wake. Na ripoti kutoka Iraq zinasema vikosi vya Marekani vimepiga risasi ndege isiyokuwa na rubani iliyo na silaha karibu na ubalozi wa Marekani huko Baghdad. Maafisa wa usalama walisema kifaa hicho kilikuwa na vilipuzi. Hakuna ripoti za majeraha yoyote ya uharibifu. Washington imelaumu wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran kwa kutekeleza mashambulio mengi kwenye vituo vyake nchini Iraq katika kipindi cha miezi 6 iliyopita. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rama zetu mtandaoni BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga na karibu kwa mara nyingine msikilizaji, na moja kwa moja tuangazie kuhusiana na uamuzi ambapo sheria zilizowekwa nchini Uingereza kwa ajili ya kupambana na korona ikiwemo uvaaji wa barakoa na kukaa umbali wa mita 1 zinatarajiwa kuondolewa ifikapo Julai 19. Hata hivyo, waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson anasema uamuzi huo utathibitishwa ifikapo Julai 12 baada ya kupitia taarifa mpya za ugonjwa huo. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ametangaza uamuzi huo kwa kusema kuwa sheria ya watu 6 ndani ya nyumba binafsi itaondolewa na maelekezo ya kufanya kazi nyumbani kwa wasio na ulazima wa kwenda kazini yatasitishwa, ikiwa ni miezi 16 tu toka kutangaza kwa sheria hizo.
huku zikitumika na kuachwa na kufanya kuwa hali ya kawaida ya maisha.
We will remove all legal limits on the numbers meeting indoors and outdoors.
Tutaondoa vikwazo vyote vya kisheria juu ya idadi ya watu wanaokutana katika maeneo ya ndani na nje.
We will allow all businesses to reopen, including nightclubs. We will lift the limit on named visitors to care homes and on numbers of people attending concerts, theatre and sports events.
Tutaruhusu biashara zote kufunguliwa tena, ikiwemo klabu za usiku. Tutaondoa idadi ya watu watakaotakiwa kuingia katika nyumba za matunzo na idadi ya watu wanaohudhuria katika matamasha mbalimbali na matukio ya kimichezo.
We will end these people attending concerts, theatre and sports events. We will end the 1 metre plus rule on social distancing.
Tutaondoa sheria ya kukaa umbali wa mita 1.
Aidha, amesema Wizara ya Afya nchini Uingereza leo pia itatoa mwongozo na kwamba Wizara ya Elimu nayo pia itatoa mwongozo kwa ajili ya wanafunzi. Amesema serikali haitawaelekeza tena watu kufanya kazi nyumbani, hivyo kwa hiari waajiri wanapaswa kupanga namna nzuri ya usalama wa afya katika maeneo ya kazi. Aidha, wataalamu wa afya nao pia wameelezea jinsi umuhimu wa kutumia barakoa utakavyofanywa, ambapo Profesa Chris Whitty, mganga mkuu wa Uingereza, ameelezea pale panapohitajika kuvaa barakoa.
The main railway line.
I would wear a mask under three situations, and I would do so particularly at this point when the epidemic is clearly significant and rising.
Amesema uvaaji wa mask wa barakoa utakuwa katika maeneo matatu: pale tatizo litakapokuwa kubwa, kwenye watu wengi na utapolazimishwa na watumishi wa afya kufanya hivyo.
And the first is in any situation which is indoors.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Mashehe wa Jumuiya ya Uamsho wa Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar Jumiki waliokuwa gerezani nchini Tanzania kwa zaidi ya miaka 7 waliachiliwa huru wiki chache zilizopita baada ya mashtaka dhidi yao kufutwa. Mwandishi wa BBC Humphrey Mgonja amezungumza na mmoja wa mashehe hao ambaye ni Sheikh Mselem, ambaye anaeleza hali ilivyokuwa miaka yote akiwa mahabusu.
Niliokuwa nakumbuka sana ni kwamba nimekaa mahabusu kwa kile ambacho naona mimi sikufanya kosa, kwa sababu sababu iliyopelekea sisi kukaa mahabusu ni kazi tuliyoifanya ya kutoa elimu kwa wananchi, kuwaandaa namna gani wakatoe maoni yao wakati tume ya Jaji Warioba itakapoanza kazi. Sasa tulifanya mihadhara ya wazi kwa kushirikiana na vyombo vyote vinavyohusika vya ulinzi na usalama. Tulikuwa tunatoa taarifa polisi, na kila tukifanya muhadhara anakuja mpiga picha wao polisi, anachukua kile tulichoongea, lakini hatukushtakiwa kwa kile tulichofanya kwa sababu hatujafanya kosa.
Ni muumini wa mabadiliko ya katiba, bado unasimamia msimamo huu?
Mimi ni raia wa kawaida, si memba wa chama chochote katika vyama vya siasa, na kwa ujumla si mwanasiasa, lakini ile fursa ilipotokea na kwa kuzingatia mimi nimesoma kwenye katiba, kila mtu anayo haki ya kutoa maoni yake. Mara nyingi kwa muda mrefu viongozi wetu wananung'unikia kero za muungano. Sasa ilipotokea ile fursa, panatakiwa katiba, basi tutumie hii fursa tupate katiba bora kama alivyosema Mheshimiwa Rais. Sasa nilishiriki kwa sababu fursa ya kufanya hivyo ipo. Kabla ya kutoka hii fursa, sijabuni hicho kitu kwamba nataka hivi na hivi, sina mamlaka hayo.
Umeshtakiwa na umekaa mahabusu kwa takribani miaka 8 na kitu. Yapi ambayo ulikuwa unakumbuka ukiwapo gerezani?
Nilikuwa nasikitikia sana watu wanaonitegemea, kwa sababu mimi nilikuwa ni mume, nina wake na nimezaa nao watoto. Wake zangu wote ni mama wa nyumbani tu, hawana amali yoyote ya kuwapatia kipato, si waajiriwa, hawana biashara. Alafu kulikuwa kuna ndugu au dada zangu ambao pia na wao walikuwa wananitegemea, wengineo ni wajane. Sasa kwa kuto kuwepo kwangu katika maisha haya ya kawaida, nilikuwa naangalia huku nyuma, sijui kuna distraction ya kiasi gani, hawa wanaishije bila kuwepo kwangu.
Yapi ulikuwa unatamani kuyafanya, ulikuwa ukiyafanya ukiwa uraiani na ulipoingia mahabusu sasa ukayakosa kuyafanya?
Wahalifu huwa wanapatiwa taaluma, wanasomeshwa, na wengi wao wakitoka kwenye adhabu zao wanakuwa wamebadilika. Kwa hiyo gereza ni sehemu ya kuwabadilisha watu, lakini tunanyimwa fursa za kujisomea. Wakati mwingine hata kalamu huruhusiwi kuwa nayo mahabusu, kalamu, karatasi, yani umebanwa, umebanwa, umebanwa kwa kila kitu.
Matukio gani mliyasikia ukatahamaki kwamba da, aidha likakushangaza au likakufurahisha?
Tulikuwa tunayasikia mengi, uzinduzi wa miradi tofauti, ziara zake za kushtukia na kutumbua watu. Lakini pia upande wa pili tulikuwa tunadadisi kwa kupitia watu ambao wako huku nje uraiani, maaskari wale wanakuja, hali ya maisha ikoje, Posho imeongezeka, maisha yameboreka.
Walikuwa wanasemaje?
Hata na wenyewe wanasikitika, bwana, mambo magumu, vyuma vimekaza bwana.
Ni Sheikh Mselemo, mmoja kati ya mashehe wa Jumuiya ya Uamsho visiwani Zanzibar, kama alipozungumza na mwandishi wa BBC Humphrey Mgonja. Alikuwa mwanasiasa mashuhuri nchini Uganda, Aggrey Awori amefariki jana katika hospitali ya Nali ya kitongoji cha jiji la Kampala akiwa na umri wa miaka 82. Awori ambaye ni ndugu wa mwanasiasa wa Kenya Moody Awori aliwahi kugombea kiti cha urais dhidi ya Rais Museveni mwaka 2001. Baadaye alijiunga na serikali ya NRM na kuteuliwa waziri wa TEHAMA. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Juzi palipokuwa na uchaguzi, wengi walifikiri kwamba ndio mwisho wake.
Ni sauti ya mwanasiasa mkongwe wa Uganda hayati Aggrey Sironyi Awori ambaye amefariki jana Jumatatu katika hospitali ya Naalya mjini Kampala. Awori ambaye ni ndugu wa Moody Awori, mwanasiasa wa Kenya, amefariki akiwa na umri wa miaka 82. Familia ya Awori maarufu na chimbuko ni kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Akiwa katika ulingo wa siasa, marehemu Awori alikuwa mbunge na pia mwanachama dhati wa chama kongwe cha UPC kilichoongozwa na Daktari Apollo Milton Obote. Lakini kama wasemavyo kuwa siasa safi ni kuzingatia mwelekeo wa masilahi yako. Mwaka 2007 Awori alijiunga na chama cha siasa cha NRM kinachoongozwa na Rais Museveni. Museveni alimzawadia nafasi ya kuwa waziri wa TEHAMA kati ya mwaka 2009 hadi 2011. Katika maisha yake ya awali, Awori alikuwa mwanariadha. Mnamo mwaka 1960 na 1964 aliwakilisha Uganda katika mashindano ya Olimpiki katika mbio za kuruka viunzi mita 110, lakini hakupata medali. Mnamo mwaka 1967 aliteuliwa na aliyekuwa rais wa Uganda wakati huo Milton Obote kuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza wa shirika la taifa la television likiitwa UTV. Mnamo mwaka 1971 Idi Amin Dada alipindua serikali ya Milton Obote na kuwa rais wa Uganda. Marehemu Awori alikaidi kuweka hotuba ya Rais Amini kwenye televisheni na hivyo kufungwa miezi miwili jela. Awori alirejea nyumbani, aligombea kiti cha ubunge na kuanguka. Aliteuliwa kuwa balozi wa Uganda nchini Marekani hadi mwaka 1985 alipogeuzwa na rais wa Uganda wakati huo Tito Lutwa kuwa balozi wa Ubelgiji hadi 1987 na kuondolewa na Rais Yoweri Museveni. Awori alitafuta ukimbizi tena nchini Kenya na kuanzisha kundi la uasi kupinga utawala wa Rais Yoweri Museveni mnamo mwaka 1992 kutaka kumrudisha Rais Milton Obote likijulikana FOBA, Force Obote Back. Mnamo mwaka 1993 walikutana na Rais Museveni mjini New York, Marekani na kurudi nyumbani na kugombea kiti cha ubunge na kushinda. Mwaka 2001 aligombea kiti cha urais dhidi ya Rais Yoweri Museveni na kupata asilimia 1.41 ya kura zote. Aggrey Awori alikuwa na kaka yake Arthur Mundi Awori aliyewahi kuwa makamu wa rais wa Mwai Kibaki wa Kenya mnamo mwaka 2003.
Ni taarifa yake Isaac Mumena kutoka Kampala inaturejesha hapa studioni. Kulia kwangu Shedrack Mwansasu anakwenda viwanjani Kipenga.
Asante sana Skola Kisanga. Michuano ya mataifa ya Ulaya kwa maana UEFA Euro 2020 ama 2021 inaendelea tena hii leo Jumanne kwa mchezo mmoja wa hatua ya nusu fainali ambapo Italy wanakutana sasa na Hispania kwenye mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kunako dimba kongwe la Wembley. Mchezo mwingine na wa pili kwa maana wa nusu fainali utapigwa kesho Jumatano ambapo England ama Uingereza wanakutana dhidi ya Denmark. Na kuelekea kwenye mchezo huu England na Denmark, kocha wa England Gareth Southgate amesema ni fursa yao ya kuweza kufanya vizuri kwa kuwa watakuwa katika dimba la nyumbani. Kwenye michuano ya Copa America, mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali kati ya Brazil dhidi ya Peru, mchezo umetamatika kwa Brazil kushinda bao 1-0, goli pekee likiwekwa kambani na mchezaji Lucas Paqueta. Na umekuwa ni mchezo wenye upinzani mkubwa kwa timu hizi chini ya mwamuzi Roberto Tobar kutoka nchini Chile. Mchezo wa pili wa nusu fainali wa michuano hii utapigwa kesho Jumatano ambapo Argentina wao watakuwa wakichuana dhidi ya Colombia. Kwa kuhitimisha sasa, bingwa wa mara nne wa mchezo wa tennis Roger Federer amefanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali ya michuano ya Wimbledon na kuungana sasa na Novak Djokovic katika hatua hiyo. Djokovic miaka 34 mwenye rekodi ya kushinda mataji 20 kwa upande Wanaume kwenye michuano ya Grand Slam ametinga hatua hii kwa ushindi wa seti 6-2, 6-4, 6-2 dhidi ya Cristian Garini, raia kutoka katika taifa la Chile. Kwa upande wa Federer, awali aliweza kushinda seti 7-5, 6-4, 6-2 dhidi ya Lorenzo Sonego. Mimi nahitimisha dondoo za kimichezo.
Shukrani sana Shedrack Masasu.